Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa aje ahitimishe hoja yake.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetuwezesha sote kuweza kufikia hatua hii ambako hatimaye inaweza kuhitimisha hoja hii ya makadirio ya mapato na matumizi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka wa fedha 2023/24. Mheshimiwa Spika, kipekee nishukuru na nikupongeze sana wewe binafsi, Naibu Spika, na wenyeviti wote wa Bunge kwa uongozi wenu mahiri ambao umetuwezesha na umewezesha bunge lako tukufu kuweza kujadili hotuba ya bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa weledi mkubwa sana. Aidha, nichukue nafasi hii kuweza kuwapongeza na kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote walioweza kuchangia hoja hii. Takriban wabunge 96 wameweza kupata nafasi ya kuweza kuchangia hoja hii. Kwa kweli tunawashukuru sana sana sana. Mheshimiwa Spika, kwa hakika maoni na ushauri uliotolewa na waheshimiwa wabunge utatusaidia sana kuweza kupata mwelekeo wa kuweza kusimamia vizuri zaidi utekelezaji wa mpango wetu na bajeti kwa mafungu yetu yote 28 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI, lakini hatimaye kuweza kuimarisha utoaji wa huduma zetu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nitakuwa sijatenda haki na nitakuwa mchoyo wa fadhila endapo sitaweza kuishukuru kamati yetu ya kudumu ya Bunge ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inayoongozwa na Mheshimiwa Dennis Londo, mbunge wa jimbo la Mikumi, pamoja na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Nyamoga, mbunge wa Kilolo, na waheshimiwa wajumbe wote wa kamati kwa umahiri wao, kwa weledi wao, lakini kwa namna ambavyo wameendelea kushiriki katika kuweza kutuelekeza na kutushauri. Mheshimiwa Spika, nipende pia kipekee kuweza kuwashukuru mawaziri wote ambao wameweza kuwa nami pamoja na wenzangu katika kuhakikisha kwamba tunaweza pia kuhitimisha hoja hii vizuri sana. Mheshimiwa Spika, kipekee pia nipende kuwashukuru wabunge wote, lakini zaidi pongezi. Pongezi mlizozitoa, mimi niwaombe sana pongezi hizi zimrejee Mheshimiwa Rais wetu mpendwa ambaye ndiye ametuwezesha sisi kwa maelekezo yake na msukumo wake kuweza kuyafikia yote haya tuliyoyafanya. Lakini zaidi nishukuru pia kwa pongezi kwake mlizozitoa, lakini zaidi kwa namna ambavyo nanyi pia katika mafanikio yote haya hayawezi kupatikana bila nyinyi wenyewe waheshimiwa wabunge, bila waheshimiwa madiwani, watendaji mbalimbali katika ngazi zote za msingi, lakini bila kuwasahau waheshimiwa sana wakuu wa mikoa wetu, wakuu wetu wa wilaya, pamoja na wakurugenzi wetu wote wa halmashauri, lakini vile vile makatibu wetu tawala wote wa mikoa pamoja na wa wilaya. Kipekee mimi nawashukuru sana, pamoja na wenyeviti wetu wote wa halmashauri pamoja na mamea. Lakini vile vile nitakuwa sijatenda haki Mheshimiwa Spika endapo nitashindwa kuwashukuru manaibu waziri wangu kwa kazi kubwa ambao wameifanya, wameweza kuonyesha uwezo na umahiri mkubwa. Nimpongeze sana Mheshimiwa Dugange kwa kazi kubwa ambayo amekuwa akiendelea kuifanya, lakini pia ufuatiliaji. Lakini pia nimpongeze na kumkaribisha tena Mheshimiwa Ndejembi, na hata kwa leo mmeona kwa muda mfupi tu aliyokaa wizarani namna ambavyo yuko mahiri na ana weledi mkubwa sana. Kwa kweli nawashukuru, na bila ya wao kwa hakika nisingeweza kuwasilisha hotuba hii. Lakini nitakuwa pia sijatenda haki nisipomshukuru Katibu Mkuu ndugu Adolf Nduguru pamoja na manaibu katibu wakuu wote, Dr. Msonde, Dr. Mahera pamoja na Mtwale, makamishna wote, wenye viti wote wa bodi za taasisi zetu, lakini vile vile watendaji wakuu wa taasisi huko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na wakurugenzi wote, lakini wafanyakazi wote walioko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi zetu. Kwa kweli nawashukuru sana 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 kwa kazi kubwa, na kwa hakika nadhani wenyewe wamejionea maandalizi walioyafanya na wameweza kuona matokeo, lakini tunawashukuru zaidi wabunge sana. Endapo kuna sehemu tutakuwa tumewakwaza, tunawaomba radhi, Haikuwa nia yetu, na tutaendelea mwaka hadi mwaka kuweza kuboresha ili kuweza kufikia viwango na matarajio ambayo mnayo katika Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Spika, nitaomba nisitaje majina moja moja, maana nikisema yote 96 niweze kuyataja nitakuwa sijatendea haki muda wako. Lakini kipekee Mheshimiwa Spika, nipende tu kufanya muhtasari wa hoja takriban 16 ambazo za aina mbalimbali zilizojitokeza. Ipo hoja ya uboreshaji wa huduma ya elimu msingi na sekondari. Kulikuwa kuna hoja kuhusiana na ukamilishaji wa boma ya elimu na utolewaji wa huduma za afya ya msingi, miundombinu chakavu ya shule za msingi na uhaba wa matundu ya vyoo na uhaba wa madawati, uhaba wa nyumba za watumishi katika ngazi ya elimu msingi na afya msingi, uimarishaji na ubora wa huduma ya afya ngazi ya msingi, maoni mbalimbali kuhusu kuanzishwa kwa daraja jipya au kundi jipya ambalo halmashauri ya 56 wamo kuhusiana na wao kuchangia kiwango cha 20% katika miradi ya maendeleo kutoka mapato ya ndani yasiyolindwa, uhitaji wa watumishi na utaratibu wa ajira, watumishi wanaojitolea, nyongeza ya posho ya waheshimiwa madiwani, wenyeviti wa vijiji na mitaa, hitaji la ongezeko la bajeti kwa ajili ya wakala wetu wa TARURA, wingi wa miradi isiyokamilika na ubadhirifu wa fedha, kuongeza bajeti kwa ajili ya uendelezaji wa miundombinu ya barabara, utekelezaji wa ahadi za viongozi, uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kupitia 10% ya mapato ya ndani, uimarishaji wa ukaguzi wa ndani, ufuatiliaji na tathmini ya miradi ya maendeleo na ufuatiliaji wa fedha. Mheshimiwa Spika, kwa kuzingatia haya maeneo niliyoyabainisha kwa uchache, napenda sasa kuchukua nafasi hii kuweza kutoa ufafanuzi wa hoja mbalimbali kama ambavyo zimetolewa na kamati, lakini vile vile waheshimiwa wabunge katika kujadili bajeti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa mwaka 2023/2024. Mheshimiwa Spika, ilikuwa na hoja ya kamati kupitia kwa Mheshimiwa Londo ambapo walituelekeza kuona ni namna gani tunaweka vipaumbele na haswa katika matumizi ya fedha hizi za uwajibikaji wa makampuni wenye leseni katika haki madini au CSR. Lakini vile vile kabla ya kupokea fedha hizo iliweza kutuelekeza tuangalie vipaumbele, lakini vile vile kuona ni kwa namna gani fedha hizi zinaweza kutumika na kuweza kufanya tathmini kuhusu maeneo yote ambayo yameweza kunufaika na fedha hizi, lakini pia kuwa na mwongozo mzuri wa matumizi ya fedha hizi za CSR. Mheshimiwa Spika, nipende kusema tunapokea ushauri na tunawashukuru. Kwa kweli ni hoja ambayo wamekuwa wakisemea kwa uzito wa kipekee na kwa kweli tumewaelewa na tunaiona hoja yao. Mheshimiwa Spika, utaratibu wa utoaji wa fedha hizi za uwajibikaji wa makampuni ya madini katika jamii unaongozwa na sheria kupitia kifungu cha 105 cha sheria yetu ya madini na haswa kifungu kile kidogo cha pili ambacho kinaelekeza kabisa kampuni ambayo itakuwa ina haki madini inatakiwa iandae mpango wa mwaka wa uwajibikaji wa kampuni katika jamii, lakini inatakiwa iandae kwa pamoja na halmashauri husika ambako shughuli zile za madini zinafanyika, na baada ya hapo wanatakiwa wawasilishe kwa kushauriana na waziri anayesimamia masuala ya TAMISEMI pamoja na waziri wa fedha, na hatimaye huko baadaye inaweza kuidhinishwa kwa utaratibu mahususi. Nipende tu kuhakikishia waheshimiwa wabunge tunaendelea na wiki mbili zilizopita tuliweza kupokea mpango ya mwaka kwa upande wa GGM kwa halmashauri ya Geita mji na Geita yenyewe, na tunaendelea kulisimamia hilo kwa karibu, na niwape uhakikisho Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Fedha na Wizara ya Madini tutaendelea kulisimamia swala hili kwa karibu sana. Mheshimiwa Spika, tayari Wizara ya Madini imeanza kuandaa kanuni zinazosimamia swala zima la CSR, lakini vile vile nasi kama TAMISEMI tunaandaa sasa mwongozo mahususi utakaosimamia utekelezaji huu, na lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza tija katika miradi inayotekelezwa, tukitambua kwamba CSR hii haitakuwepo milele, lakini tukitambua pia kwamba shughuli za madini hazitakuwepo pale milele. Kwa hiyo ni lazima pia miradi inayoibuliwa kama vipaumbele na halmashauri husika iwe kweli ni miradi mizito, miradi yenye tija ambayo kweli itaweza kuacha alama na itakayokuwa na manufaa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja nyingine ya kamati katika upande wa mradi wetu wa kuimarisha elimu ya sekondari au SEQUIP. Kwenye eneo hili tumekuwa tukitoa shilingi milioni 470 kwa kuanzia kama awamu ya kwanza, na awamu ya pili tunatoa shilingi milioni 130, na tayari tumeshafanya ujenzi wa shule hizi katika Maeneo mbalimbali katika majimbo yote mmeweza kupata na tumeweza kujenga takriban shule 231. Lakini hata hivyo tumeelekezwa na kamati kuona ni kwa namna gani tunaweza kutafuta fedha zitakazoweza kuongezea kukamilisha majengo ambayo yatakuwa yalijengwa na hayajakamilika. Nipende tu kuhakikishia kamati na waheshimiwa wabunge kwamba Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaendelea kukamilisha tathmini ya kina ya gharama halisi zinazohitajika kukamilisha ujenzi wa shule hizo, lakini pia kuweza kutafuta fedha zitakazoweza kukamilisha ujenzi. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja pia ya gharama za vifaa vya ujenzi au gharama elekezi. Tulianza na darasa moja kwa shilingi milioni 20. Maeneo mengine ilikuwa katika ujenzi wa vyoo ni shilingi milioni 1.1. Tumeiboresha sasa hivi ni milioni 2.1. Katika madarasa tumeboresha kikanda katika kanda 7, tumefanya mapitio. Ukiangalia kwa maeneo mengine kutoka milioni 20 tumepeleka milioni 22 mpaka milioni 26. Na nishukuru hoja ya Mheshimiwa Mkundi wa Ukerewe, lakini pia natambua maeneo mengine kama ya Mafia, lakini pia maeneo mengine mfano kama visiwa vya Goziba, Muleba na kwingineko. Inawezekana pia bado kwenye kanda moja, mfano Dar es Salaam ni kanda kweli ya Pwani, lakini ukiangalia Dar es Salaam na Pwani yenyewe inaweza kutofautiana gharama. Lakini Pwani yenyewe pia ukiangalia Kibaha, ukiangalia Bagamoyo haiwezi pia kufanana na Mafia wala pia Rufiji kwa upande wa Delta. Kwa hiyo na yenyewe pia na Ukerewe tunaipokea na tutaendelea kuifanyia kazi vizuri zaidi. Lakini walau tumetoka katika 20 tunaenda katika hiyo 22 mpaka 26 katika maeneo mbalimbali. Lakini yote haya ni michango yenu waheshimiwa wabunge, ndio imetuwezesha pia kuweza kufanya mapitio na marejeo ya gharama hizi, tunawashukuru. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja nyingine ya suala zima la umuhimu wa upembuzi yakinifu. Tunaliona na haswa kufanya kabla ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, ni kweli ukiangalia kamati ilienda Mwanza kuangalia soko, ukiangalia katika aina ya udongo ni lazima ufanye geotechnical investigations. Tunaona na tunatambua na tunashukuru kwa maoni yale, lakini vile vile tunaendelea kuweka umuhimu wa kuwa na hitaji la kufanya upembuzi yakinifu kabla ya kuweza kutekeleza miradi hii, ili kuhakikisha kwamba miradi inavyotekelezwa inakuwa ni miradi ambayo haina changamoto mbalimbali na inakuwa kweli imezingatia maeneo husika, lakini pia imeweza kuzingatia vigezo vyote vya kitaalamu na kuhakikisha kwamba kweli tunawajengea pia timu zetu za halmashauri uwezo na utaalamu mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya matumizi au uwepo wa fedha ya bakaa. Mwaka wa fedha unaisha, lakini bado unajikuta miradi haijakamilika na fedha zingine hazijatumika. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa waraka namba 1 wa hazina, ukiangalia katika kipengele cha 4.3 kimeelekeza vizuri zaidi ni namna gani mwaka wa fedha unapoanza mara tu baada ya bajeti kukamilika, inatakiwa wale ambao wamenufaika au wameelekezewa fedha za miradi wanatakiwa waziombe. Fedha za miradi ya maendeleo haziji tu baada ya kupitisha hapa kwenye bunge. Mamlaka zetu za serikali za mitaa hazitakiwi kukaa, zinatakiwa zipeleke maombi. Mikoa yetu haitakiwi kukaa, inatakiwa ipeleke maombi. Lakini vile vile Ofisi ya Rais TAMISEMI kama ilivyo wanufaika wengine wa bajeti hawatakiwi kukaa, ni lazima waziombe hazina. Hazina hawawezi kukuletea fedha bila ya wewe kuziomba. Tumeelekeza sasa ofisi zetu za mikoa kuhakikisha wanaunganisha maombi yote kutoka katika mamlaka zetu za serikali za mitaa kupitia kila halmashauri. Tunapoanza tu Julai 1, tunaziwasilisha kwa katibu tawala wa mikoa ambaye atapeleka wa wizara yetu ya fedha akiwa na maombi na mchanganuo wote wa fedha wa mkoa husika na halmashauri zake, ili kuhakikisha kwamba hazina wanapata nafasi ya kufanya uchambuzi wa kina na makini. Lakini lengo ni kuhakikisha kwamba hazina wanatuletea fedha mapema kwa wakati, lakini pia ziletwe ziweze kutoa muda wa kutosha pia na nafasi na kuwa na utekelezaji mzuri na wenye ubora wa miradi yetu, badala ya kuletewa fedha mwezi wa 4, mwezi wa 5, na hapa una mradi wa maendeleo mwingine ni wa ujenzi. Kwa hakika ni lazima hela itabaki na utakuwa na bakaa. Kwa kuanzia Julai 1, na nimewaambia mikoani tutaendelea pia kuwapima, hichi nacho kitakuwa ni kigezo. Nani amewasilisha, nani hajawasilisha, ulipata lini, na endapo ulipata mapema na hujaweza kukamilisha mradi kwa wakati, kwa hakika ni lazima watakwenda na maji. Mheshimiwa Spika, kulikuwa pia kuna hoja ya kufanyia maboresho sheria ya matumizi ya fedha za umma.
ambazo kwa mfumo na muundo na haswa katika majukumu ya serikali za mitaa ni lazima sheria ya fedha iangaliwe kwa ujumla wake. Serikali kuu namna ambavyo wanatumia fedha na muundo wake hauwezi kufanana na serikali yetu ya mitaa. Kwa yenyewe pia tutaiwasilisha Wizara ya Fedha, tunapokea ushauri huu mzuri ili kuweza kuona ni kwa namna gani swala hili pia linaweza kutatuliwa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya kumalizia maboma yaliyoanzishwa na nguvu za wananchi ili kuondoa hasara inayoweza kupatikana. Mheshimiwa Spika, kwa kweli kwenye hili ni shukuru sana wananchi maeneo mbalimbali kwa namna ambavyo wamejitolea, lakini zaidi ni washukuru pia waheshimiwa wabunge kupitia mifuko yenu ya majimbo mmeweza pia kuunga mkono na kuweza kupeleka fedha kuweza kuhakikisha kwamba majengo haya pia yanamalizika na yanakuwa na ubora. Lakini si hilo tu, mmetoa pia hata fedha zenu binafsi na za wadau wengine mbalimbali. Kwa hakika kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ninawashukuru wote wote. Mheshimiwa Spika, kwa mwaka uliopita wa fedha, kwa miaka miwili 2021 21 22, tuliweza kutenga kama serikali takriban shilingi bilioni 280.35 ambazo zimetumika kuweza kumalizia maboma ya madarasa, maboma ya mabweni, mabwalo, lakini vile vile vituo vya afya kama 52 pamoja na zahanati zaidi ya 1419. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge vile vile kwa mwaka huu wa 2023 na 24 tumeweza pia kutengewa fedha takriban shilingi bilioni 20.56 ambapo tutaweza kukamilisha maboma ya zahanati zaidi ya 376, mabweni 10 pamoja na miundombinu nyingine mbalimbali. Mheshimiwa Spika, niwahakikishie waheshimiwa wabunge, Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na mikoa yetu na halmashauri tumefanya tathmini ya mahitaji halisi ya maboma ambayo hayajakamilishwa pamoja na yale yanayoendelea kujengwa kwa upande wa afya na elimu ili kuweza kuyawekea mkakati wa kuyakamilisha. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya kamati pia kuona umuhimu wa watendaji wetu wa kata kuweza kupata mafunzo ya awali kuhusiana na utumishi wa umma, masuala ya usalama, masuala ya huduma za kijamii, ni namna gani wanatakiwa waenende na taswira katika jamii zetu ili kuhakikisha kwamba wanakuwa na uwajibikaji mzuri zaidi katika ngazi zetu za vijiji na kata. Nipende kuhakikishia kamati na waheshimiwa wabunge kwamba katika bajeti hii ya 2022/23 inayomalizika Juni tumetenga fedha na tutahakikisha kwa kuanzia tutaanza na mafunzo kwa ajili ya watendaji wa kata 1936 na tutaendelea kutoa mafunzo hayo pia kwa awamu. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja kuhusiana na mradi wa KKK wa kupima, kupanga na kumilikisha ambapo halmashauri zetu zilitengewa takriban shilingi bilioni 49.47. Nipende tu kumwambia Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, mingi ilielekezwa katika kupima viwanja na tuliweza kufanikisha upimaji kwa takriban asilimia 91.37 na hadi kufikia mwezi Februari mwaka huu tumeweza kurejesha takriban shilingi bilioni 16.75 kati ya fedha iliyotolewa ni asilimia 33.85, lakini tumetoa ukomo ifikapo tarehe 31 mwezi wa 10 ni lazima fedha hizi zote ziwe zimerejeshwa serikalini, lakini vile vile kuhakikisha kwamba zinazopatikana basi haziwi sehemu ya mapato ya ndani ya halmashauri na badala yake ziwe ni sehemu ya fedha za mradi unaojitegemea na zirejeshwe katika utekelezaji na uendeshaji wa mradi huo wa kupima, kupanga na kumilikisha. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja pia ya kuendelea kuzijengea uwezo halmashauri zetu katika kuandaa maandiko ya miradi ya kimkakati na kuona ni kwa namna gani tunafanya tathmini ya marejeo ya mapitio ya mwongozo wa miradi ya kimkakati ili kuona sasa katika mwongozo tulionao sasa tunatatua vipi. Mheshimiwa Spika, nipende tu kuliarifu bunge lako kwamba tumeendelea kufanya zoezi hili. Tunashirikiana na Wizara yetu ya Fedha na Mipango pamoja na taasisi yetu ya UNCDF na tayari tunayo tume au timu ya kitaalamu ya kitaifa kwa ajili ya kujenga uwezo wa mikoa yetu na halmashauri na haswa katika swala zima la uandishi wa miradi ya kimkakati, na tayari tumeanza kutoa mafunzo Katika timu zetu za kitaifa yameshirikisha watendaji wa mikoa na halmashauri, na tayari takriban maafisa zaidi ya 281 wameshapatiwa mafunzo hayo katika mikoa na mamlaka zetu za serikali za mitaa, wakiwemo makatibu tawala wasaidizi wa sehemu ya mipango na uratibu katika mikoa yote 26. Lakini vile vile tunaendelea kutekeleza maelekezo ya kamati ya kufanya marejeo sasa ya vigezo vya mwongozo wa miradi ya kimkakati ili kuona ni kwa namna gani tunahuisha vigezo hivyo na kuziwezesha pia halmashauri zetu nyingi zaidi kuweza kukidhi vigezo hivyo kwa ajili ya kutekeleza miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya TARURA kutokuwa na ofisi za kutosha. Ni kweli, na tayari wameshaanza mkakati wa kujiandaa kuendelea kupata viwanja katika halmashauri zetu, lakini vile vile mkakati wa ujenzi kuhakikisha kwamba ofisi zote za TARURA zinamilikiwa na TARURA yenyewe. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya upungufu au changamoto ya ukosefu wa magari. Mpaka sasa TARURA ina magari takriban 282, na kati ya hayo tumeendelea kununua tayari 245 tumeshayapokea na mengine tumeshaanza kuyagawa, lakini hadi sasa upungufu wa magari tulionayo ni magari takriban 177, na kama serikali tunaendelea kuipangia bajeti, na nimhakikishie Mheshimiwa Shangazi, TARURA wilaya ya Lushoto itapewa kipaumbele katika magari ambayo tunayasubiri, lakini vile vile tutaangalia pia na wilaya zingine. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya kakaangu Mheshimiwa Deo Sanga, mzee wa mabii na matrilioni, kwa upande wa soko lao la kituo cha mabasi ya Makambako. Nimhakikishie kwamba halmashauri yetu ya Makambako ni moja ya halmashauri ambazo zitanufaika katika mradi wa TACTIC ambao unanufaisha miji, majiji na manispaa 45, na kwa upande wetu wa Makambako tumeitenga katika awamu ya tatu au taya 3, lakini kubwa ni watoe hofu waheshimiwa wabunge wote, kabla ya 2025 mradi huu utakuwa umekwisha anza kwa hatua mbalimbali namna moja au nyingine. Na mimi pia ni mwanasiasa ndugu zangu, siwezi kukubali swala hili likapita kipindi hicho kikaribia uchaguzi alafu miradi hii haijaanza. Kwa kubwa ni watoe hofu, lazima hili litaanza, iwe mvua iwe jua iwe nini, tutahakikisha hili linatekelezeka. Lakini pia Mheshimiwa Rais amenielekeza kulisimamia swala hili kwa karibu zaidi, na tarehe 15 Mei tunaanza kutangaza kuna baadhi ya zabuni kwa ajili ya usanifu zitaanza kufanyika, na tunaamini ndani ya muda mfupi sana mradi huu mtaweza kuona mambo mengi yakifanyika zaidi. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya Mheshimiwa Rashid Shangazi na wengine kwamba fedha zinazotolewa na mfuko wa barabara zinachelewa kutolewa na matokeo yake imesababisha baadhi ya wakandarasi kutoomba zabuni za utekelezaji wa barabara. Nipende tu kumwambia Mheshimiwa Shangazi na wengine, tunapokea ushauri Ofisi ya Rais TAMISEMI tutafuatilia kuhakikisha kwamba fedha hizi zinaweza kutolewa mapema zaidi na kwa wakati, na Wizara ya Fedha kwa kweli imekuwa ikijitahidi kuweza kuzitoa mapema. Tutaendelea kuona ni kwa namna gani wataongeza kasi zaidi. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya DMDP, Mheshimiwa Bona, Mheshimiwa Chaurembo, Mheshimiwa Jerisla na wengine wote wa Dar es Salaam. Ni kweli tunatambua Dar es Salaam bado kwa kiasi kubwa ina miundombinu mibovu, lakini nipende kumhakikishia Mheshimiwa mbunge na wenzake, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunatarajia kuanza utekelezaji wa DMDP awamu ya pili, na halmashauri zote tano za Dar es Salaam zitanufaika na mradi huu ambao utajumuisha ujenzi wa miundombinu ya barabara, mifereji mikubwa ya maji ya mvua, madaraja na miundombinu ya usimamizi wa taka ngumu. Na hadi sasa mradi uko katika hatua za mwisho za kupata wataalamu washauri wa usanifu wa miundombinu ya kipaumbele, lakini pia kuweza kuandaa nyaraka muhimu zikiwepo za masuala ya kijamii, masuala ya mazingira pamoja na mengine. Na tunaendelea kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha kufanya mashauriano na majadiliano ya mwisho na Benki ya Dunia, lakini hiyo haizuii hatua zingine kuendelea. Kama tulivyoeleza, zaidi ya asilimia 36 ya miradi ambayo imekusudiwa usanifu wake unaanza, na tayari tunakusudia gharama yake au itahusisha kama takriban kilomita 174 katika utekelezaji wa mradi. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya Mheshimiwa Chaurembo ya kuunganisha barabara nyingi za Dar es Salaam kutoka eneo moja na jingine ili kuona ni kwa namna gani tunapunguza msongamano.
Nimshukuru kwa hoja hiyo na nimhakikishie kwamba tunapokea ushauri na tutatumia vyanzo mbalimbali vya fedha ili kujenga barabara za kuunganisha sehemu mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam na kupunguza msongamano. Na tumefanya hivi kupitia mradi wa DMDP awamu ya kwanza na tutafanya hivyo DMDP awamu ya pili na DAT katika halmashauri zote za mkoa wa Dar es Salaam na katika miradi ya ujenzi wa barabara zinazotumia fedha za ndani. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya Mheshimiwa Chumi kuhusiana na kuona ni namna gani tunasaidia haswa wakandarasi wa ndani kwa kuwajengea uwezo au pia hata kuona namna au umuhimu wa kuwapa udhamini ili waweze kupata mikopo ya mitambo, lakini pia kuona ni kwa namna gani TARURA kila kanda itakuwa na mitambo yake ambayo itakuwa inakodishwa kwa wakandarasi na baadaye wakandarasi wetu hao wazawa waweze kukatwa kutokana na malipo. Tupende kusema kwamba tunapokea ushauri huu, serikali itafanya tathmini ya pendekezo hili kabla ya kuanza kulitekeleza. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya hospitali kongwe katika mamlaka zetu za serikali za mitaa na kwamba zimechakaa sana na zinahitaji kufanyiwa ukarabati. Nimhakikishie Mheshimiwa Spika, tayari kwa mwaka huu tunaomalizia tulitenga zaidi ya shilingi bilioni 16.65 na tumeweza kukarabati zaidi ya hospitali 19, lakini katika mwaka ujao wa fedha tutakarabati takriban hospitali kongwe 31 na tumeshazitengea takriban shilingi bilioni 27.9. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya magari ya wagonjwa. Niwape habari njema waheshimiwa wabunge wetu. Tuliagiza magari 527. Na Mheshimiwa Spika, nipende kusema ilikuwa yawe ni magari 407. Lakini kwa uzalendo na kwa kushirikiana na Wizara yetu ya Afya na UNICEF, badala ya kupata magari 407 kwa mbinu tulizozitumia tutapata magari 528. Kwa hiyo tumeokoa zaidi ya magari 121 ambao endapo tusingetumia utaratibu huu hayo magari yasingepatikana. Na kwenye hili waheshimiwa wabunge, kila halmashauri itapata magari mawili ya kubebea wagonjwa na itapata gari moja kwa ajili ya swala zima la usimamizi na uratibu wa miradi ya afya katika halmashauri zao. Kwa kwenye hili naulizwa na Mheshimiwa Hawa Mwaifunga hapa ni lini, nimpe habari njema. Nafuatilia kwenye simu bill of lading tangu tarehe 7 magari yameshafika bandarini, yako yaliyofika tarehe 14 na yako yanayoingia tarehe 21, na vivyo hivyo mpaka tumalize magari 528. Mheshimiwa Spika, mpaka sasa yako katika ukomboaji magari 55, hardtop kadhaa karibia 30 na ambulance tayari 25 zimeshaanza kukombolewa. Lakini kubwa kuliko yote, kila mmoja atapata kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya swala zima la hospitali mbalimbali kwa Muleba, kwa Mbulu na kwingineko. Niwahakikishie Mheshimiwa Mwijage, Mheshimiwa Masai na wengine wote, kwa zile fedha za vituo vya afya ambazo zilikuwa hazijapelekwa, tutahakikisha fedha hizo zinapelekwa kwa wakati ili kuendeleza miradi iliyoanza, lakini vile vile kwa ile ambayo ilikuwa haijaanza, yote tuliyoahidi fedha hizo zitapelekwa. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya shule za msingi kuchakaa, hali ambayo hata imepelekea mdondoko wa wanafunzi wetu na kupunguza ufaulu. Nipende kumhakikishia Mheshimiwa Spika, tayari kupitia mradi wetu wa kuimarisha elimu ya awali na msingi kupitia BOOST tumetenga shilingi bilioni 230 kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kati ya sasa Aprili na Juni bilioni 230, hapo vipi? Na mmeona wenyewe barua, sio maneno, na tayari wiki hii fedha hizo tutaziwasilisha katika halmashauri zenu. Kubwa ninaloomba waheshimiwa wabunge na viongozi wengine, na waomba kwa kuwa mradi huu wa BOOST ni walipa kwa matokeo, itakapofika tarehe 30 Juni ni lazima fedha hizo bilioni 30 kila mmoja kwenye jimbo kadri alivyopangiwa, basi ni lazima ziwe zimekamilika na ujenzi umekamilika na matokeo yaweze kuonekana. Tukija mwezi Julai, baada ya kufanya mapitio na tathmini, kadri utakavyokuwa umedeliver, fedha zingine zaidi zitaweza kujitokeza katika mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya walimu waliomaliza vyuo wapewe mwaka mmoja wa kujitolea kabla ya kuajiriwa. Tunapokea ushauri. Serikali inaendelea kufanyia kazi suala hili ili kuweza kupata mwongozo wa utekelezaji wake. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ndani ya Mheshimiwa Musa Sima, lakini vile vile ilikuwa ni hoja ya ndugu yangu Mheshimiwa Sekiboko, na nitaomba kidogo ili nisemee Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, jukumu la Wizara ya Elimu ni pamoja na kutengeneza sera ya elimu, mitaala, sheria ya elimu na mitaala yetu iweje, pamoja na muhtasari. Jukumu la Ofisi ya Rais TAMISEMI kama mtekelezaji ni kusimamia utekelezaji ili umahiri wa watoto wanaotarajiwa waupate waweze kuupata. Lengo letu ni kumtengeneza mwanafunzi awe na ile sura ambayo kama ambavyo Wizara ya Elimu imetuelekeza. Na sera yetu ya ugatuaji wa madaraka iko wazi kabisa. Wizara ya Elimu inafanya nini mpaka wapi? Ofisi ya Rais TAMISEMI inafanya nini mpaka wapi? Hatuwezi kuwa na shule tukazisimamia afu tukasema tunakaa tuna majengo tukaacha. Hilo halitawezekana na iko wazi kabisa. Kwa hiyo nipende kusema tu kwa lugha nyepesi sana, Wizara ya Elimu ni msanifu, alafu Ofisi ya Rais TAMISEMI sasa tunajenga kile tulichoelekezwa kumsanifu mtoto wa Kitanzania. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja katika mkataba wa utendaji kazi au performance contract kwamba zinawasumbua walimu na mambo mengine kadha wa kadha. Mheshimiwa Spika, nipende kusema tulijipangia mkakati wa kuboresha elimu nchini ambao umepitishwa mwezi wa 8 mwaka jana, ambao ulizinduliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na mkakati huu naibu katibu mkuu wa elimu ambaye kwa sasa ndio katibu mkuu wa Wizara ya Elimu pia alishiriki kama mgeni rasmi katika hatua mojawapo wakati wa kufunga mkutano huu. Mheshimiwa Spika, tulichokifanya katika mkataba wa utendaji kazi ni kutafsiri ule mkakati wetu wa kuboresha elimu Tanzania. Tunataka elimu ya aina gani katika msingi na sekondari. Yako majukumu ambayo tumewapatia walimu wetu. Ana jukumu la kujenga umahiri na stadi mbalimbali kwa ajili ya watoto wetu. Hawezi akaachwa hivi hivi. Na hakuna kipya kilichofanyika. Tumeangalia mdondoko wa ufaulu, Mheshimiwa Spika. Tumeutafsiri. Ni lazima na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tuje na mkakati, na ndio maana tukaja na ule mkakati. Sasa kwenye hili utaona maafisa wetu wa elimu na wilaya na mkoa pia hawakai ofisini, wanatoka huku na kule kuhakikisha kwamba kila wiki wanaenda kukagua katika shule zetu, kujiridhisha na kile ambacho kinafundishwa katika shule zetu, na lengo kubwa tu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na uimara katika stadi ambazo tunataka kweli wanafunzi wetu wapate. Na kubwa tuliangalia zile changamoto, tuliangalia dosari mbalimbali zilizopo na kuhakikisha kwamba tunaweza kuzirekebisha. Mheshimiwa Spika, moja ya mafanikio ya haya, huko nyuma ilikuwa kuna changamoto pia hata katika kiwango cha uandikishwaji, lakini kwa sasa kupitia mkataba huo huo wa utendaji kazi unaosemwa na mkakati wa uboreshaji wa elimu, walau katika elimu ya awali tumeweza kufikia uandikishwaji wa awali 109% na hata tumeweza kuvuka lengo lililokuwa limepangwa. Mheshimiwa Spika, kwa darasa la kwanza uandikishwaji ni 108%. Kwa upande wa kidato cha kwanza tumeweza kufikia 93%, na mkakati huu pamoja na mkataba huo wa utendaji kazi ndio umetuwezesha kuweza kufikia mafanikio hayo ndani ya muda mfupi sana. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba hakuna kikubwa katika mkataba huo wa utendaji kazi. Wadau wote wa elimu wana majukumu, kama wazazi wana majukumu yao, kama wanafunzi wana majukumu yao, walimu wana majukumu yao, jamii na majukumu yao, lakini na mwalimu naye jukumu lake kubwa ni kujenga umahiri katika mazingira ya watoto wetu. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hilo niliona niliwekee kidogo mkazo ili kuonyesha kwamba kwanza hakuna kitu kipya. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha tu kwamba tunaboresha kiwango chetu cha elimu. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya ajira ya watendaji wa vijiji iangaliwe, haitoshi. Nipende tu kuhakikishia wabunge wetu tutaendelea kuajiri. Tuna upungufu wa watendaji wa kata 262. Kwa upande wa mtaa tuna upungufu wa watendaji wa mtaa 2864, lakini vile vile kwa upande wa vijiji nako tuna upungufu wa watendaji wa vijiji 1773, na kama serikali tutaendelea kuajiri watendaji wa kata, vijiji na mtaa inavyoendelea kupata fedha. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ya halmashauri nyingi kukosa wahandisi ambao wamekuwa hawapo kwa ajili ya kuweza kusimamia miradi. Nipende kueleza tu waheshimiwa wabunge kwamba tayari Mheshimiwa Rais ameshaelekeza tupate kibali Cha watumishi takriban 250, wahandisi 100, wakadiriaji majenzi 100, lakini vile vile maafisa manunuzi 50. Na lengo letu kubwa tu ni kuona namna gani watumishi hawa wapya wataweza kusimamia shughuli za ujenzi wa miradi inayotekelezwa ili kuimarisha tawala zetu za mikoa, lakini pia kuhakikisha tunakuwa na miradi ya maendeleo ambayo inakidhi vigezo. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja ambayo ilikuwa na wachangiaji wengi sana, Mheshimiwa Spika, kuhusiana na walimu wanaojitolea wapewe kipaumbele katika ajira. Na Mheshimiwa Spika, kwenye hili nitaomba ulinde kidogo, endapo dakika zitakata, basi walau kuna hoja kama mbili hii na nyingine moja, ikikupendeza basi walau kidogo kunipa kiupendeleo. Mheshimiwa Spika, kwenye hoja hii kwanza ni washukuru wabunge kwa kuileta. Lakini la pili niseme kwamba tunatambua uwepo wa walimu wanaojitolea kufundisha katika shule za msingi na sekondari katika mamlaka zetu za serikali za mitaa. Na uwepo wa walimu hawa umesaidia sana kuweza kupunguza changamoto ya uhaba wa walimu katika baadhi ya shule za msingi na sekondari nchini. Lakini nipende tu kuwatahadharisha au kuwajulisha waheshimiwa wabunge kwamba hadi sasa hatuna mfumo ulio rasmi unaotumika kuwatambua na kuwa na taarifa za walimu wanaojitolea. Hivyo basi, kwa sababu hii, baadhi ya walimu na hata kwa upande wa sekta ya afya wamekuwa wakipata nafasi za kujitolea kweli, lakini wako wengine ambao walitamani wazipate pia hawajawahi kuzipata nafasi hizi, na wamekuwa wakikosa nafasi katika shule, lakini vile vile katika vituo vya kutolea huduma za afya ambako kuna mahitaji hayo. Kukosekana kwa mfumo au utaratibu huo ulio rasmi na ulio wazi bado unaweka ombwe kati ya walimu na watumishi wengine wa sekta ya afya wanaohitajika kujitolea kupitia uongozi wa shule au kupitia uongozi wa kituo cha kutolea huduma za afya. Hivyo basi, Mheshimiwa Spika, tunaandaa utaratibu mahsusi na maalum wa kuweza kutumia mifumo yetu ya kielektroniki kupitia Wizara yetu ya Afya. Tunashirikiana pia na Wizara ya Elimu pia tuone ni namna gani, mfano kwa upande wa sekta ya elimu, hivi waombaji wataomba vipi? Hivi kanzidata itakuwa vipi? Hivi hao walimu wanaojitolea katika shule zetu watakuwa na utendaji wa aina gani na watafuatiliwaje, na taratibu zingine kadha wa kadha. Nipende kusema Mheshimiwa Spika, baadhi ya maeneo unaweza kuangalia labda Kinondoni, waombaji labda wameomba katika sekta ya afya 150, lakini unajikuta wengine pia haukuwa wazi, labda wamepata 50 tu au 100. Mheshimiwa Spika, kwenye hili tuhakikishie waheshimiwa wabunge, katika mchakato huu tulionao sasa, kwanza tutaanza na ajira za 2015 waliomaliza shuleni 2015, na tunaangalia maeneo matatu tu, vigezo vyetu vikubwa. La kwanza, mwaka wa kuhitimu. La pili, kwa elimu ni masomo, na kwenye hili labda niliweke wazi ni masomo ya aina gani, inawezekana wengine hawayajui. Ni masomo ya sayansi, ukiangalia fizikia, chemistry, biology, lugha ya Kiingereza, lakini pia English in literature na wale wataalamu wetu wa ufundi katika maabara zetu za sayansi. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hilo tutaanza kwanza na mwaka wa kuhitimu. Na niwahakikishie waheshimiwa wabunge, na kwenye hili kwa kweli niwaondolee lawama zote waheshimiwa wabunge, wala wananchi wenu wasiwahukumu kwamba labda kumsaidia mtu au lolote. Na mimi niwape comfort binafsi, hata katika vigezo vyote mpaka kufika hapa tulipofika, na mimi mwenyewe na manaibu wangu na uongozi mzima wa wizara tumekuwa karibu hatua kwa hatua. Na sisi pia ni viongozi, hatutataka kuharibu au kuchafua majina yetu. Tutahakikisha kwa nguvu zetu zote tunasimamia kuhakikisha kwamba zoezi hili linaenda kwa haki. Na mtakubaliana na mimi, hata wengine wakinitumia zingine message hata sizijibu. Na wako hata viongozi ambao wamenipigia simu na nimesema siangalii kiongozi, siangalii nani ni nani, tunatenda haki. Kwa sababu tusipofanya hivyo, ndugu zangu, mtu asiyemjua mtu, tutajenga taifa ambalo huko mbele tutapata shida sana. Mimi mwenyewe binafsi, na mimi ni mwanasiasa, Yako maeneo ninakotoka, wako wengine ni ndugu zangu, nimwambia nenda kwenye mfumo, na wala sitaki hata kupata hata cheti chako, nenda kwenye mfumo. Kwa nataka kutoa comfort leo hii jioni ya leo tarehe 18, haki itatendeka. Na hata juzi na jana nimerejea tena kwa watendaji wa Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kama hata kulikuwa kuna chembe ya aina yoyote ya kutoaminika kwa mtu yoyote kwenye eneo hili, kuna watu watakwenda na maji. Kwenye eneo hili kuna watu watapata mashtaka ya jinai. Na ndio maana kila hatua unavyoona nikitangaza matangazo, nawaambia jamani, watu wasitapeliwe, watu wasihaidiwe fedha, kwa sababu atakayestahili ndiye atakayepata. Na iko jopo linalopitia, na hata mimi mwenyewe nimwambie tunafunga matangazo tarehe 25, tarehe 27 baada tu ya muungano, mimi mwenyewe nitaenda pia kwenye mfumo kuona mchakato ulivyofanyika na jina kwa jina.
Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri, dakika 2 malizia.
nakushukuru Mheshimiwa Spika kwenye hili niona nieleze kwa kina, na ni vivyo hivyo kwa watendaji wengine wa afya katika swala zima la ajira hizi. Mheshimiwa Spika, kwa dakika 2 ni kuombe kwenye ile hoja ya makundi ya zile halmashauri 56 ambazo zimewekwa katika halmashauri kundi la asilimia 20. Walikuwa wanatakiwa kutoa asilimia 40 ya mapato ya ndani yasiyolindwa, lakini sasa wamewekwa katika asilimia 20. Mheshimiwa Spika, ni washukuru wabunge waliochangia hoja hii na wamechangia kwa hoja nzito. Lakini nipende kuwatoa hofu. Lengo la serikali lilikuwa ni zuri, na tulifanya hivyo kuwaweka kwenye asilimia 20 kutokana na kwamba uwezo wa halmashauri haulingani. Ziko halmashauri ambazo zingine hazikuweza kupeleka tayari mapato ya mikopo ya asilimia 10, wamepeleka asilimia 7, hawakufikia asilimia 10. Wako ambao katika miradi ya maendeleo baada ya asilimia 40 wamepeleka asilimia 33 na hata pungufu. Wako pia Mheshimiwa Spika ambao hata walipelekea kutokulipa stahiki sahihi za madiwani. Lakini si hilo tu Mheshimiwa Spika, wakati wa hitimisho la kazi la waheshimiwa madiwani kwa mwaka 2020 ziko halmashauri zaidi ya 20 bado kuna deni la shilingi bilioni 3.05 ambazo madiwani walikopa, walikuwa wanatakiwa kukatwa na halmashauri, lakini halmashauri hazikuweza kuwakata zingine kwa sababu ya madeni mbalimbali, na hatimaye sasa hivi tumejikuta TAMISEMI tunalibeba na serikali mzigo huu na tumeshindwa. Kwa lengo letu ilikuwa ni kuwapunguzia mzigo wa halmashauri zile 56 ili walau waweze kupata unafuu. Lakini tumewasikia wamelisema kwa hisia za kipekee swala hili. Sisi tuwaombe wabaki kwenye hiyo 20, lakini endapo bado wanaona kuna haja, basi tutaendelea kushauriana ndani ya serikali na Wizara ya Fedha na serikali kwa ujumla wake ili kuweza kuona sasa ni nini kifanyike, warudi tena kwenye asilimia 40 au wawekwe katika kundi la asilimia ngapi. Lakini lengo letu lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunawapunguzia mzigo ili shughuli mbalimbali za kuendesha halmashauri ziweze kwenda vizuri, stahiki mbalimbali za viongozi wa kisiasa katika halmashauri zao na watumishi wa umma ziweze kwenda vizuri, lakini na wao pia waweze kutekeleza majukumu mengine kama ambavyo wamekasimiwa. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ni kushukuru kwa nafasi, lakini zaidi ni washukuru waheshimiwa wabunge wote kwa namna walivyochangia hoja yetu, na kwa kuzingatia maeneo hayo niwashukuru sana, na nipende kusema naomba kuunga mkono hoja. Naomba kutoa hoja.